Barabara kabisa, mpenzi mteule, makala Zilizala Viwanjani. Natumai kwamba buheri wa afya kama nilivyo mimi hapa studioni. Wacha ni zime hii. Si mwingine bali ni mie wako Hassan Juma. Sasa hii leo punda afya, lakini mzigo ufike. Dimba la CECAFA, wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 wanachuana sasa kama tunavyoongea sasa, dakika za lala salama, dakika za nyongeza kati ya Kenya wenyeji dhidi ya Tanzania. Hadi sasa hakuna yeyote yule aliyecheka na wavu. Kwa hivyo Kenya bila, Tanzania bila. Ni dimba hili la chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18, dimba la CECAFA linaendelea kule Kisumu. Hilo ni la kwanza. Awali ni hiyo nusu fainali au sio? Nusu fainali ya pili. Awali nusu fainali ya kwanza Uganda ilitinga fainali baada ya kutoa ushindi japo finyo muhimu sana, bao 1-0 dhidi ya Rwanda. Si hayo tu, maanake Kenya huenda wakalia ama wakashabikia wakasherehekea zaidi, maanake Harambee Starlets wanachuana na Botswana. Unaona, Harambee Starlets wanachuana na Botswana na Robinson Okenye ananieleza kwamba hadi sasa hakuna yeyote yule aliyecheka na wavu. Mkondo wa kwanza Harambee Starlets na Botswana, Kenya dhidi ya Botswana walitoka sare ya kufungana 1-1 katika uga wa Nyayo. Kwa hivyo hii leo ni mkondo ule wa marudiano ambapo wanasaka tiketi ya dimba lile la barani Afrika, dimba la AWCON. Kwa hivyo nirudie hizo kauli mbili. Dimba la CECAFA, wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18, Kenya wanachuana na Tanzania katika nusu fainali ya pili. Hadi sasa ni muda wa nyongeza, extra time, lakini hakuna yote yule aliyecheka na wavu. Ndio kauli ya kwanza. Ya pili, Uganda wametinga, wamefuzu fainali ya michuano hiyo ya dimba la CECAFA baada ya kutoa ushindi bao 1-0 dhidi ya Rwanda. Nchini Botswana, kina dada Harambee Starlets wanachuana na wenyeji wao Botswana katika mchuano wa mkondo wa pili wa dimba la kufuzu michuano ile ya barani Afrika. Kwa hivyo ndiyo mambo tunayofuatilia fuatilia katika chumba cha habari, dawati la michezo hii leo. Naam, mashindano ya Tong Il Modo bado yanazidi kubisha hodi, maandalizi yanashika kasi. Timu zinatarajiwa kutua hapa nchini wakati wote kutoka sasa. Tutazungumza na rais wa shirikisho hilo Clarence Mwakio Ingalo atueleze maandalizi yakoje, wanatarajia nini katika awamu ya mwaka huu mashindano hayo ya Tong Il Modo Mombasa Open. Nahodha basi si mwingine bali ni mimi wako Hassan Juma. Baadaye baadaye tutazungumza na Jeff Mogiri ambaye yupo katika kaunti ya Kisumu atupatie taswira ya jinsi mambo yalivyo katika dimba hili la CECAFA. Tupate kimbwanga cha siku.